Serikali chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni kuendelea kuhakikisha kwamba wawekezaji wanaendelea kufanya kazi zao katika mazingira ambayo ni rafiki, na kila msaada unaohitajika ufanyike kwa wakati, na sisi tusiwe sehemu ya kukwamisha jitihada za mitaji ya private sector kwenye kusaidia kuinua uchumi wa nchi yetu kupitia viwanda na kwenye kilimo pia. Kwa hayo ni maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa kwetu kuhakikisha kwamba tunasaidia kwa kadri iwezekanavyo wawekezaji waweze kutimiza majukumu yao na malengo yao walikuja kuyafanya hapa nchini, lakini vile vile na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na yenyewe pia imetuelekeza kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira bora ya watu kuja kuwekeza hapa nchini, lakini vile vile kusaidia kukuza kilimo chetu na hasa katika eneo ambalo umelisema la kupata mbegu bora. Nichukue fursa hii kukupa pole sana, umekaa miaka mitatu, investment hii ni kubwa bila uzalishaji, lakini changamoto yako kubwa umesema hapa ni mbegu, na ambayo ni mbegu aina ya sasamua ambayo ikipatikana maana yake ni kwamba tutakwenda kubadilisha uchumi wetu wa wananchi wa Iringa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu mahitaji ya hapa ni makubwa. Kiwanda hichi kikifanya kazi, maana yake utakuwa una uwezo wa kupokea tani 18,000 za kiazi mpaka 22,000 katika full capacity, lakini wako wakulima zaidi ya 5,000 ambao watanufaika kupitia kiwanda hichi. Lakini unachokwamisha wewe ni kitu kidogo sana, ni swala la mbegu tu ambao umeiomba serikali tukusaidie tukukwamue hapo kwenda mbele. Lakini pia kiwanda hichi kifanya kazi, tumekubaliana kwamba tutatengeneza block farm ambapo wakina mama na vijana wa mkoa wa Iringa watapata fursa ya kulima kiazi na mwekezaji atakinunua moja kwa moja, ambao pia itakuwa imesaidia sana. Kundi la watu 5,000 sio kundi dogo, na multiplier effect itakuwa kubwa. Kwa tutakuwa tumegusa kaya nyingi sana katika kupunguza umaskini, lakini vile vile tatizo la ukosefu wa ajira. Kwa tunategemea kwamba kupitia kiwanda hichi kikifanya kazi, manake mapato pia ya nchi yetu yataongezeka kupitia kodi na tozo mbalimbali, lakini halikadhalika pia manispaa ya Iringa na yenyewe itanufaika kupitia uwekezaji huu ukifanya kazi. Lakini kubwa kuliko yote ambayo lazima nilisisitize hapa ni kwamba tuna mahoteli mengi sana hapa nchini. Asilimia kubwa wanapata hizi french fries, hivi viazi vya chips kutoka nje ya nchi. Sasa sisi kama Wizara ya Kilimo ambao tumepewa dhamana hii, lazima tulisimamie hili. Nchi yetu ina rutuba ya kutosha, ardhi ni kubwa. Haiwezekani leo mahoteli makubwa yakakaa kutegemea viazi kutoka nje ya nchi. Sisi tutakuwa tujafanya sehemu yetu vizuri.
Sahihi kabisa.
Kwa lazima sisi tutimize wajibu wetu. Kwanza kabisa kuhakikisha kwamba wakulima wetu wananufaika kupitia hicho kiazi, lakini vile vile tupunguze matumizi ya kuingiza viazi kutoka nje ya nchi. Na mahoteli tunao ya kutosha. Na mimi na uhakika hata hayo mahesabu uliyoyapiga tani 18,000 ninavyoona hivi sasa, kwa namna ambavyo hoteli zinaongezeka hapa nchini na ukitengeneza kwa ubora, maana yake ni rahisi sana kuongeza hata uzalishaji wako hapa na tukawagusa watu wengi zaidi. Kwa mimi nikuhakikishie kwamba sisi Wizara ya Kilimo tutakuwa nawe bega kwa bega kuhakikisha kwamba changamoto yako ya mbegu tunaitatua ili basi kiwanda hichi kianze kuwa operational. Itoshe sasa katika nchi yetu tuache matumizi makubwa ya kuagiza bidhaa ambazo nchini kwetu tunaweza kuzizalisha. Miaka zaidi ya 60 ya uhuru, lazima pia tuendane na kasi ya mazingira ya dunia ya leo. Dunia inatupeleka huko na sisi lazima tuende kuangalia mahitaji yalivyo, lakini vile vile tuwasaidie wakulima wetu kuweza kuzalisha kwa tija, hasa kwa kupata mbegu bora kama Mheshimiwa mbunge alivyosisitiza. Kwa kesho tayari watakuja hapa, watakusikiliza, na baada ya hapo sasa mtaanza nao mchakato wa pamoja.
Tuna shida kidogo kwenye swala la upatikanaji wa kiazi ambacho unaweza ukachakatwa kwenye viwanda. Kwa sasa hivi tuna kama mwaka wa tatu kiwanda kimesimama, kwa sababu hatuwezi tukawa tunaendelea kula hasara kwa kufanya majaribio tu. Shida yetu kubwa ni kupata kiazi ambacho kinaweza kikapita kwenye mitambo yetu ambazo Kwa kitaalamu wanahitaji a high dry matter content potato. Kwa neema ya Mungu, bahati nzuri kiazi hicho kiko hapa hapa Iringa, kinaitwa Sasamua. Kipo kama kilomita 20 kutoka kwenye kiwanda. Kuna sehemu inaitwa Ibofu na Ilima. Shida ya kiazi hicho ni kwamba ni kiazi cha zamani sana, kina muda mrefu kikiwa kwenye mashamba ya watu. Kwa hiyo zao lake ni ndogo kidogo, kinachofanya kwamba mkulima asitake sana kuilima, na akiilima anaiuza kwa bei kubwa, kitu ambacho kinaitoa kampuni kwenye soko. Kwa sasa hivi tulifanya utafiti, kuna viazi vya French fries vinakuja vingi sana kutoka nje ya nchi, na ndio ilikuwa lengo ya hii kiwanda na ndoto ya marehemu Mzee Marwa kwamba tukalenge dhahabu tuliokuwa nayo ambayo ni kiazi kwa Iringa mjini hapa. Tuna uwezo wa kupata viazi kutoka Njombe, tuna uwezo wa kupata viazi kutoka Mbeya. Bahati nzuri ndio barabara kuu la kuelekea kwenye majiji makuu ya Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, huku ambako tunajua kabisa kuna shida. Tuliwahi kuwa na utafiti uliofanyika na wenzetu ambao tulishirikiana nao kwenye mradi wa mboga na matunda, ambayo ripoti nimekukabidhi, kwamba mikoa ambayo inaweza ikalima viazi Tanzania ni michache sana. Ni Southern Highlands, kidogo Kagera na Arusha. Kwa hiyo fursa tunayo kubwa sana. Kwa hiyo tulichokuwa tunaomba ni kwamba tupate msaada wenu kwenye swala la kutusaidia kusafisha hizi mbegu. Hizi mbegu zingeweza kusafishwa za Sasamua kwa kupitia taasisi zetu za serikali, tungeweza kupata zao linachohitajika. Kwa mfano tukapata kiwango cha tani 8-10, mbona wakulima wangekimbilia sana.
Tunaweza tukawa na changamoto kwenye irrigation. Kwa hiyo kama utapata hizi machinery ndogo ndogo kwa ajili ya kusupport irrigation kwa vikundi vyetu vya vijana, vipawatila vidogo vidogo vile kwa ajili ya kulima, yani mkaelekeza kupitia sera, hata kama kupitia mikopo ya serikali, sio tu mikopo ya halmashauri, lakini tuna mikopo pia ya wajasiriamali wadogo. Lakini tunashukuru kwamba mmewekeza pia kupitia Benki ya Kilimo kwenye benki zetu kutoa mikopo. Juzi nimewasikia CRDB wanasema kwamba sasa watakopesha mikopo ya kilimo kwa asilimia nafikiri 9. Wamepunguza ile riba. Kwa hiyo hii itatusaidia sana. Kwa hiyo tukitengeneza huu uhusiano au hii value chain itatusaidia sana, kwa sababu mikopo ipo kwa bei rahisi, soko lipo, litapatikana, wenzetu viwanda wanavyo, tutauza, mbegu ni bora. Hii itatusaidia sana, tutaondoka kwa haraka.
Na sisi kama serikali ya wilaya tumesikia concern, changamoto za Bwana Rajan kwamba kiwanda hichi kimesimama kwa kipindi cha miaka 3 na kimesimama kwa sababu ya changamoto, hakuna vile viazi ambavyo vinahitajika kutoa malighafi kwa maana ile French fries. Nikiwa kama mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie kwamba nitampa ushirikiano na nikitoka hapa nitaita wakurugenzi wangu wote wawili kwa maana Iringa DC na Manispaa, kwa sababu kuna maeneo ya uwekezaji. Tuone wapi maeneo ambayo yanafaa kuzalisha viazi, tumpatie Bwana Rajan ili watu wale outgrowers wake waweze kupata maeneo ambayo yeye anaweza kufaidika na uwekezaji ambao atakuwa na uhakika nayo. Kwa hiyo nikuhakikishie jambo hili tulifanya mara moja, hatutachelewa.